Lugata,
Ndiyo mzee Kiti.
Nimetuma onyo langu hamjalitekeleza.
Shida nini tena mzee Kiti?
Sasa nimekuja mwenyewe.
Sasa nisikilize, ili kupambana na huyo mzee panahitaji kuwa katika hali ya uchizi, hapahitaji kutumia dawa.
Aha, ana upara kama wangu.
Amna, yeye ana upara, yani yeye ana nywele huku pembeni, alafu hapa ndo ana upara hapa. Yani yeye ni upaa.
Kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho.
Jamani kuna bara.
Rudini hapa.
Vipi ndugu zanguni, mbona mbio mbio? Kwema huko mtokako?
Kwema si kwema kwako, si unaona la haya ya kuhusu chifyono wewe.
Lamek,
Naam kaka.
Mbona hivyo? Kwani kuna ugomvi?
Hapana kaka, pengine hapa kuna mambo tu yatakuwa yamemchanganya, lakini mimi naye tupo sawa.
Aha, sasa unaelekea wapi huko?
Mimi nipo naelekea kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Si unajua sasa hivi na mji tayari, pia na familia.
Lamek, hiyo safari ungeiahirisha, maana mpaka sasa hivi tuna mchakato wa kutafuta mwenyekiti mwingine. Hatuwezi kukaa na mwenyekiti ambaye hawezi kutetea wanakijiji wake.
Da, kweli kaka, hilo jambo hata mimi naungana nalo, kwa maana huyo mwenyekiti nilikuwa nikimpinga toka mwanzo. Maake alikuwa anashindwa kutetea wanakijiji wake, bali anawakandamiza tena kwa maslahi yake binafsi. Na mimi naona hili jambo tungelifikisha kwa wazee wa kijiji ili tulifanye haraka iwezekanavyo.
Ni kweli, tuwatafuta wazee, wakipitisha tu mchakato wa kutafuta mwenyekiti mwingine ufanyike mara moja. Ndio.
Basi tuweze kwenda.
Twende.
Nani atutetee? Nani atusemee? Nani atuongelee? Nani atusaidie? Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinateketea. Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho.
Jamani kuna bara.
Kijiji cha moto cho.
Watu wanaroga.
Kijiji cha moto cho.
Mchana kweupe.
Kijiji cha moto cho.
Uchawi hadharani.
Kijiji cha moto cho.
Kijiji chetu.
Kijiji cha moto cho.
Kijiji chetu.
Kijiji cha moto cho.
Kijiji chetu. Oh.
Gashi ūdūgije kwikala na munhū ūtandebile ītabia yakwe? Gashi ūngosha ūyū nogi angū? Natolwa na nogi bila kūmana. Ūngosha ūyū akūbīya adebile ūng'wana wane ūko alī. Hīndiyo maana ūlūshikū lwene akayomba tutaonyeshana, gashi bimanile kūmabanga gabo. Sawa nahene, ila ūng'wana wane mpaka wigele. Aha, tutaonyeshana. Anafikiri ni mzembe kama zamani eh? Sasa hivi si Binyamara wa zamani. Sasa tuangalie mimi na yeye nani zaidi.
Mnaogopa nini? Hiki ni kitoweo. Mgema, njoo kichukua ukipeleke ndani. Sikilizeni. Toka kwenye kasri hii ya mzee Kiti. Na huyu niliyemleta hapa ni mmoja wa familia kina Milembe. Hivyo basi nitahakikisha nachukua moja moja mpaka familia nzima namaliza kuiteketeza. Na yeyote miongoni mwenu hapa atakayeleta upuzi kama aliofanya huyu Milembe, umeleta kalumbu malkia wangu. Mimi ndo mzee Kiti.
Mzee wangu, asante sana kwa kuungana na sisi kwenye hili jambo, na labda nikuhakikishie tu kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Ni hivyo tu mzee wangu.
Kijana.
Naam mzee.
Ni vijana wachache wenye mioyo ya ujasiri kama yenu. Mimi nawapa baraka. Fanyeni kitu chochote mtakachoona nyinyi.
Mzee Kalai.
Ndio kijana.
Naona hili swala isitupotezee muda sana. Tumwambie Mgambo achukue jembe, apigie kijiji kizima chote, aitishe. Tufanye swala letu la uchaguzi.
Sawa jamani, mimi nimewaelewa. Ngoja niende nikafanye kazi yangu.
Usijaribu kushindana na yeye, huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina, ukimuuzi bahati una. Nani atutete? Nani atuseme? Nani atongele? Nani atutete? Nani atuseme? Nani atongele? Nani atusaidie?
We Pete, mwenye nguvu kuliko binadamu yoyote hapa duniani, naomba unipatie nguvu, ujasiri, nimfuate binti yangu, na kitu chochote kibaya kitakachojitokeza juu yangu na kuachia wewe upambane. We vipi?
We hii pete na nini? Eh? Pete hii na nini?
Sasa unaichukua hii pete na kuhusu?
Hii pete na nini?
Naomba pete yangu.
Sitaki. Naona hii pete ndio inayokupa kiburi wewe.
Mzee Kalai, naona sasa unatafuta makubwa.
Ngoja niyapate.
Unatafuta makubwa.
Ngoja niyapate, usinisonte.
Hiyo pete haikuhusu. Na kama unatumia uchawi kama nilivyokushuhudia jana hapa, huwezi kuitumia hiyo pete kamwe. Itakuumiza.
Ina nini?
Itumie.
Tutaona.
Itumie alafu ndio utajua sasa.
Tutaona.
Naomba pete yangu.
Sitaki. Na wewe hii pete naona ndio inayokupa kiburi wewe. Binyamaro nitakupiga. Nitakupiga Binyamaro.
Hebu nipige.
Nitakupiga.
Nipige uone.
Unanipiga?
Unanipiga mimi. Unanipiga.
Yaani wewe mwanamke, siku hizi unakuwa kunirudishia ngumi mimi wewe. Eh? Nakuuliza. Umekuwa kunirudishia ngumi. Unaona hii pete?
Achia pete yangu.
Ina nini hii pete?
Achia pete yangu nakwambia.
Naona hii pete ndio inayokupa kiburi.
Unaitaka ya nini? Unaitaka ya nini?
Naomba hiyo pete. Kila mara nakuona na hii pete.
Unajua hii pete nimeitoa wapi?
Mimi sijui.
Au unajua ina kazi gani?
Unatafuta nini? Hii pete na nini kwanza?
Wewe mzee Kalai, naona unatafuta makubwa.
Hebu achia.
Naomba pete yangu.
Sitaki. Hii pete naona ndio inayokupa kiburi wewe.
Naomba pete yangu nakwambia. Naomba pete yangu.
Au unataka nikupige?
Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh.
Mzee Kita kama kuzeesha kweli. Mara mabutu, mara ngozi za ng'ombe. Kazi ipo.
Unajua mimi sikutegemea kama Anela anaweza kanisaidia kiasi hiki. Yaani kunitoa kwenye muonekano wa mzee Kiti mpaka hivi nilivyo. Mabadilika sana.
Ah, Anela yule fundi. Mimi ndo maana nilivyomuona tu siku hivyo niambia kwamba nimemponya mwenzio kabla sijafika, nikajua hiki kichwa. Yaani yule hata mzee Kiti sidhani kama anatoboa pale. Kabisa. Yule.
Halafu vipi kuhusu jana ulivyoenda kule kwa mzee Kalai?
Oh, ah. Hafu ngoja sasa kuambia mke wangu. Ni kweli tulifanikisha kwenda kwa mzee Kalai na tulizungumza naye. Lakini alitubariki kwa kila kitu. Akatuambia, nyie fanyeni mnavyoona. Na nikupe kitu kimoja sasa. Hata mimi nimetia nia ya kugombea wenyekiti na mpaka fomu nimeshajaza.
Wewe Lameki wewe, kugombea wenyekiti?
Ndio.
Hivi unadhani wanakijiji wanaweza kukuchagua wewe kweli?
Ni lazima wanichague na ni lazima nishinde kwa sababu ninayegombea naye mwenyewe ni mchovu.
Nani?
Masaki.
Hivi hata ukiangalia umri wako wewe na Masaki, unadhani wanaweza kukuchagua? Isitoshe, Masaki ni mzaliwa wa hapa hapa kijijini na wewe ni mgeni tu wa kuja. Mi naona ni bora ungeachana na masuala ya kugombea wenyekiti.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Ah, nisuke ba. Nimechoka.
Jicho kwa jicho, mdomo kwa sikio. Jicho kwa jicho, mdomo kwa sikio. Ah, mzee wangu.
Naam kijana.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, jambo kijana wangu.
Sijambo. Habari za leo?
Nzuri nzuri.
Ah, naona unachapa kazi mzee wangu.
Nipo hapa bwana, nafanya usafi kwenye mahindi yangu.
Ndio.
Pole na majukumu.
Ah, mzee, kawaida yetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Wananchi umewatangazia sehemu ya kikao?
Ah, sehemu ya kikao uwanjani.
Wapi? Ah. Sawa sawa. Hongera sana kijana.
Usijali mzee wangu. Ngoja niendelee na majukumu.
Basi nakutakia kazi njema.
Usijali mzee.
Hongera sana.
Sawa sawa. Jicho kwa jicho, mdomo kwa sikio. Jicho kwa jicho, mdomo kwa sikio. Haya, wanakijiji wote wa Sanza na watangazieni kuwa kesho kutakuwa na mkutano wa kuchagua mwenyekiti mpya. Na waombeni mjitokeze kwa wingi ili tuchague kiongozi aliyo bora. Aliyesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie.
Jicho kwa jicho, mdomo kwa sikio. Wanakijiji wote wa Sanza, na watangazieni kuwa kesho kutakuwa na mkutano wa kuchagua mwenyekiti mpya. Na waombeni mjitokeze kwa wingi, tuchague mwenyekiti aliye bora. Aliyesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. Sanza oye! Oye! Sanza safi! Safi! Ndugu zangu wanakijiji, tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti. Na hapa tupo na kiongozi kutoka ofisi ya kata, na ndio atasimamia uchaguzi wetu. Sanza safi! Safi! Sanza oye! Oye! Kiongozi, karibu.
Asante sana.
Hiki ndo kijiji chetu.
Sanza oye!
Oye! Sanza safi! Safi!
Asanteni sana wanakijiji wa Sanza kwa mapokezi yenu. Mimi kwa jina naitwa James Dudu. Natokea halmashauri, nimeagizwa na viongozi kuja kusimamia uchaguzi huu. Bila kupoteza wakati, hapa nina majina mawili. Mgombea wa kwanza anaitwa Masaki Boniface Shabani na mgombea wa pili ni Lameck Juma James. Na hawa hapa mbele yetu ndo wagombea wetu, na tutawapa nafasi ya kunadi sera zao. Baada ya hapo tutafanya uchaguzi. Sanza oe! Oe! Sanza safi! Safi! Baada ya hapo tunaanza na Masaki Boniface Shabani. Masaki, karibu.
Asante sana. Sanza oye! Oye! Sanza safi! Safi! Kiongozi. Naam. Nitaanza moja kwa moja. Ila wananchi wananikubali sana. Wanakijiji wetu hawa. Wananikubali sana. Jamani, ndugu zangu wanakijiji wa hapa, mimi nimesimama mbele yenu. Mimi ndio nitakuwa mwenyekiti wa hiki kijiji. Si ndio? Au nimekosea? Nitakuwa mwenyekiti wa hiki kijiji? Hamtanipa kula? Mwenyekiti wa hiki kijiji niko tayari kuwafanyia mambo mazuri. Kuanzia sasa mkumbuke yule mwenyekiti Masuke aliyekuwepo hapa. Alikuwa anapenda sana tu not. Hela hela anapenda sana. Mimi sitaki hela. Mimi ukija kwangu ukiwa na kesi tunamaliza hapo hapo. Hamna cha hela wala nini. Uko nyuma vipi? Haya, bado tunaendelea. Zinakuja kesi nyingi zinatupata, kesi nyingi zinatufuata hapa kwenye hiki kijiji. Lakini mwenyekiti Masuke hamna kitu. Kuna kesi moja ililetwa sehemu fulani hivi ya mzee Kiti. Unaona? Lakini yule mzee Masuke aliogopa kuimaliza. Na mimi nimpelekea kesi. Hakuifanyia vizuri. Lakini mimi sasa hivi kuanzia huu muda mkinipa hizo kura zenu na mtamsikia mzee Kiti mbali huko na tupa kijiji kingine au unacheka ya mbali. Tuko pamoja. Makofi tafadhali. Unaona mwenyekiti. Wanikubali.
Safi. Ndio. Sanza oe. Oe. Safi sana. Nimefurahi, nimesikia mwitikio mkubwa sana. Bwana Sabuni naona mnamkubali sana. Haya, tunafuata mgombea wetu wa pili ambaye ni Juma James. Karibu sana.
Asante, asante sana. Sanza oe! Oe! Safi! Safi! Oe! Oe! Asanteni sana ndugu wana Sanza. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, kwa majina naitwa Lameck Juma James. Ni muhamiaji katika kijiji hiki. Nimetoka mjini nikawa nimepokelewa na ndugu yangu Lugata, lakini bahati nzuri kwa sasa ninaishi hapa kijijini na nina familia yangu tayari. Lakini kuna baadhi ya mambo mawili au matatu ambayo hayakunipendezesha katika kijiji hiki. Jambo la kwanza, Jambo la kwanza, ushirikina kwenye kijiji hiki umekithiri sana. Watoto wanapotea, mabinti wanapotea, lakini mwenyekiti huyu aliyokuwepo alikuwa hazungumzi chochote. Hasa mkienda kupeleka kesi, yeye anasema bwana, mimi hayo hayanihusu. Sasa nikajiuliza swali moja.
Kweli kabisa, kweli.
Nikajiuliza swali moja. Tutaishi kwenye ushirikina huu mpaka lini?
Tumechoka. Tumechoka kuishi kwenye ushirikina.
Safi. Na ndiyo maana nikaja mbele yenu kuomba kula. Na mimi ndio nilitoa hamasa ya kumtoa huyu mwenyekiti ili tutafute mwenyekiti mwingine. Ila kulingana na wazee wakaniamini, wakasema kijana, jina lako linafaa kugombea wenyekiti. Labda niwape siri moja tu. Mimi ndiye mtu pekee ambaye niliongozana na vijana wenzangu kuiba baskeli ya mzee Kiti na kwenda kuichoma huko polini. Na yote ni kuonyesha kiasi gani ninajikubali na wala simuogopi huyo mzee Kiti. Kitu cha pili, mimi ndio mtu pekee ambaye nilichukua ubavu wa mzee Kiti nikaumiliki kwenye nyumba yangu, yani mke wa mzee Kiti.
Tumuone baba.
Yupo, mtamuona, msijali. Kwa hiyo mkinipa nafasi
Anaongea sana.
hiyo, na hakikisha mzee Kiti nitampoteza na watu wenu wote waliopotea tutarudi hapa kijijini wote wakiwa salama salimini.
Anaongea sana. Kiongozi anaongea.
Asanteni sana ndugu wanasanza. Sanza oye! Sanza safi.
Unaongea sana, unaongea sana.
Asante. Sanza oye! Sanza safi. Safi.
Anaongea sana. Ameongea sana, amezidi.
Siku zote iko hivi, yule wa kwanza sawa akizungumza, huyu kasikiliza yote, lazima aje tu amfunike. Maana
Ndio namwambia ameongea sana.
Kwa hiyo basi mkinipa nafasi hiyo, mimi nitatetea haki za wanakijiji wote. Na kijiji hiki mtaishi kwa amani kama mlivyokuwa mnaishi zamani.
Kiongozi anaongea sana. Anaongea mno.
Sanza oye! Sanza safi! Na imani mtanichagua.
Nadhani.
Asanteni sana.
Kiongozi anaongea sana. Nyie niwaambieni wananchi wa Sanza, tusimchague huyu. Angalia kwanza mavazi yake. Kasela kasela. Mimi nivaa kistaarabu jamani. Mimi ni mwanakijiji wa hapa hapa. Umekuja umesema umetoka wapi? Umetoka mjini.
Mmetokea mjini.
Alafu uje tuongoze sisi.
Sanza oye!
Hey.
Sanza safi. Jamani, naomba nikumbushe kitu kimoja. Nani anamfahamu Rais Obama au nani aliyewahi kumsikia? Huyo Rais Obama ameiongoza Marekani huku akiwa ametokea nchini Kenya. Sasa mimi nashindwaje kuongoza Watanzania wenzangu? Eti jamani.
Ushindwi baba. Unaweza kuongoza.
Naomba niombe kitu kimoja. Huyu mtu anayesema kwamba msinichague mimi ndio mtu ambaye mpaka sasa hivi ndugu zake kibao wamechukuliwa na mzee Kiti. Yeye mwenyewe ni muoga, hawezi kupambana na mzee Kiti. Kama ameshindwa kuwaokoa ndugu zake, ataweza kuwaokoa ndugu zenu?
Wewe subiri. Na ndio maana nikasemaje, nikiwa mwenyekiti mimi, huyo mzee kiti nafuta.
Jamani wananzengo, Masaki ni kaka yangu, lakini nimetoka kijiji jirani kuja kumwangalia binamu yangu, ananiambia ameondoka na mzee Kiti. Hili swala limeniuma sana. Masaki hakuna kuongoza, bora kijana wa mjini atuongoze, anaonekana ni jasiri. Mtoto wa kwake tu amemshindwa. Inawezekanaje hii? Tunahitaji amani ipatikane. Mimi la kwangu wananzengo ni hilo tu.
Mgema, mbona mko mbio mbio hivi? Kuna nini?
Kuna taarifa mbaya baba.
Taarifa gani tena hizo?
Leo tumekuta wanakijiji wanakuzungumzia wewe na mwenyekiti Masuke.
Na sio hivyo tu, wamepanga kuja kukuua.
Mgema, nani huyu aliyoitisha mkutano?
Kushinda kuitoa kwa mzee Kiti.
Jamani, ndugu zanguni wana kijiji, nilishindwa kumtoa kwa sababu sina uongozi wowote. Nilienda kwa mwenyekiti, mwenyekiti Masuke hakufanya vizuri. Unaona? Nikiwa nikimweleza sio anamuogopa. Sasa mimi nikisimama kama mimi kwenye hiki kijiji hamtamuona mzee kiti.
Jamani wanakijiji, sisi hatumtaki Lameki. Masaki atuongoze katika kijiji chetu.
Jambo acha na mimi nilizungumze kabisa. Hivi kwa kweli wazee mmejaa hapa, kina mama mmejaa hapa. Huyu kijana mdogo anaweza akawaongoza kweli? Kijana anakula bange huyu, anakula bange anapuliza ugoro. Anaweza akaongoza kijiji hiki? Kama yule mzee huyo mzee kiti huyo kijana anaweza akapambana naye huyu. Kamwibia mke wake. Ati satiba na wake zetu huyu. Kijana mbaya sana huyu, shetani shwaini huyu. Tunamtaka Masaki. Masaki baba, tunakupa kura. Hatumtaki kijana huyu. Rudi kwenu mjini huko. Hawa ndio wanakimbia huko kwao, vibaka hawa. Jinga jinga.
Yule kijana mgeni aliyekuchukuliaga mke wako.
Ina maana huyu Lameki huyu ananitafuta nini mimi? Sasa sikiliza, huyu naona hanijui. Sasa sikiliza, nitafanya tukio. Watu wote watashangaa. Mimi ndo mzee Kiti. Sasa sikiliza.
Sisi tunakubali kijana aliyechukua mke wa kiti akamweka kwake ndo awe kiongozi wetu, mwenyekiti wa kijiji hiki.
Mimi naomba wananchi tuchague viongozi anayefanya kazi bora ya wananchi. Na mimi nampongeza huyu kijana ndio afanye kazi wa mjini na ndio anatetea wananchi wake. Yule mimi simtaki, anaendesha mambo hayafai na wananchi, anapelekewa kesi, anaacha kufuatilia kesi. Huyu hatumtaki sisi. Nahitaji nampa hongera sana kijana mjini afanye kazi ya maendeleo ya wananchi.
Oiso nyanda toto hayaka. Nyanda nto kine akweyongoza kine hese. Wabana mhala bene haba babona mambo mingi. Bakachaka botete ya bantu kisoka. Tukontunya kine hoise nyanda nto kikungwe nuyo. Twale makansela unyanta ngono yonsela batuko bano chakitokole na mhala wise.
Mimi hapa nilipo ninampendelea mzee Lameki ndo atuongoze. Kijana wenzetu huyo ndo atuongoze, nipo hapo hapo tu mimi.
Huyu kijana ni kibaka. Wanakijiji wenzangu, acha niwaambie wanakijiji wenzangu, sisi ni wazao wa kijiji hiki, lazima tuseme ukweli. Huyu kijana nimempokea mimi kutoka mjini. Leo hii nataka mumpe kula. Ajui utaratibu wa kijiji chetu, ajui misingi ya kijiji chetu, ajui matatizo ya kijiji chetu, atawezaje kukiongoza hiki kijiji kitoshindikana?
Tumpe kula.
Lameki apate kula.
Haiwezekani kama huyu mzee ndiye amekaa muda mrefu
Masaki, kula kwako Masaki.
Hatumtaki.
Sanza safi.
Jamani, mimi nimefika hapa, najua kwamba nimekuja kwa ajili ya kuweka amani.
Ndiyo Masaki, Masaki.
Mimi ninavyojua uchaguzi mzuri ni kuchagua kiongozi bora.
Ndio.
Yule ambaye anayewafaa, anayeweza kuongoza wananchi vizuri, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi ningeomba tupige kula, si ndio? Tunapiga kula na maana hapa tuna wagombea wawili. Tuna Masaki.
Masaki oye! Masaki!
Hapana. Hapana. Hapana.
Tukae sasa jamani, tupige kula.
Naomba sasa tukae tupige kula.
Hapo tafadhali.
Inatakiwa tuongoze na kijana, tuangalie maendeleo. Huyu mzee ana miaka mingapi sasa hivi?
Tunachagua viongozi tunaotaka. Tunachagua viongozi tunaotaka. Hatumtaki, hapana.
Wana kijiji wenzangu, mimi naona sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Tupige kula na kula za ndio zimwangukie nani? Lameki.
Masaki.
Manake
lazima abebe ushindi.
Ukiangalia huyu kijana ni mjasiri kwa kweli. Mambo mengi aliyoyafanya mpaka ikabidi amchukue na mke wa mzee Kiti. Mimi naungana naye, mimi bado napambana kutafuta mtoto wangu.
Ile mke wangu nimejitahidi nikamrudisha, bado mwanangu namtafuta. Mzee huyu mbaya sana, mzee Kiti. Mimi naungana na yule kijana.
Kijana huyu nitamjenga.
Masuke ameshindwa hajatutetea, kijiji kinagugumia, hali ya majonzi kubwa, lakini tuna imani nawe. Kalai hodari, pambana sana umpate mwanao Ujafe. Masaki na Lugata wanatafuta njia, tusikate tamaa, tutapata suluhu. Kijiji cha moto lazima tupate haki. Mzee Kiti atashinda, tutamshinda sote.
Sanza safi safi. Asanteni sana wanakijiji wa Sanza. Huu ni muda wa kusikiliza matokeo ya wagombea wetu. Na mkumbuke tulikuwa na wagombea wawili, na mgombea wa kwanza tulikuwa na mgombea wa kwanza anaitwa Masaki Boniface Shabani, na mgombea wa pili ni Lameck Juma James. Tunaanza na mgombea wa kwanza Masaki Boniface Shabani kapata kura 36. Na mgombea wa pili Lameck Juma James kapata kura 186. Asanteni sana Wanasanza kuchagua kiongozi bora atakayewafaa kwenye kijiji chenu maendeleo. Na mimi pia naungana na yeye. Kijana,
Naam.
Asante sana.
Shukrani.
Wewe ndo tunakutegemea kwenye hiki kijiji.
Sawa sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti,
Safi no.
Sogea mwenyekiti. Huyu ndio mwenyekiti.
Huyu ndio mwenyekiti.
Kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto cho,
watu wanaroga,
kijiji cha moto cho,
mchana kweupe,
kijiji cha moto cho,
uchawi hadharani, oh, kijiji chetu, oh, kijiji chetu, ah, kijiji chetu.
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio, eti.